Ndugu viongozi, suala la kuwawezesha Watanzania kunufaika na fursa za ajira nje ya nchi ni moja ya vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika eneo hili serikali ina malengo mahususi na anaomba kwa fursa yenu niyataje kwa uchache. Kwanza, serikali inataraji kuongeza fursa za ajira kwa Watanzania kutoka 556,000 na 65,000 kama ilivyo mwaka 2022 hadi kufikia Watanzania takriban milioni 1 itakapofika mwaka 2028. Pili, tunatarajia kuongeza makusanyo ya pesa zinazohamishwa na Watanzania wanaofanya kazi nje ya nchi, yani remittance, kutoka dola za Kimarekani milioni 697.9 mwaka 2022 hadi kufikia dola bilioni 1.5 mwaka 2028. Tatu, tunatarajia kuendelea kulinda haki na wajibu wa wafanyakazi wa Tanzania nje ya nchi kwa kuzingatia viwango vya kazi za staha. Na katika hili nataka kuhakikishieni Watanzania kuwa serikali yenu kupitia balozi zetu tutaendelea kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata kazi ambazo zina utu, kazi ambazo zinawapa utu wao, lakini kazi ambazo zinalinda maslahi yao na pia kazi zinazowajenga kiprofessional sana. Kumekuwa wakati mwingine kuna hali ya wasiwasi, na ili nataka nieleze kwa sababu hata wakati tunaratibu ajira za wauguzi wetu ambao wako ndani, baadhi ya watu walionyesha wasiwasi kwamba Watanzania bado wanahitaji wauguzi, Watanzania bado wanahitaji professionals katika kada mbalimbali. Tunapokuwa tunatangaza matangazo haya, basi ni vyema tungewachukua Watanzania ambao wako mtaani, tusichukue watu ambao wako tayari katika maeneo ya kazi. Ndugu zangu wa Tanzania, nataka kuhakikishia serikali ya Tanzania pamoja na kuwachukua Watanzania hawa na kuwapeleka nje, kwa upande wa pili tunafungua milango ya fursa kwa wengineo ambao wako mtaani hawana kazi. Kwa nataka niwahakikishieni shughuli yetu sisi kama Tanzania ni kuwasaidia watu ambao hawana kazi. Kama serikali jambo hili tunalifanya na ni mkakati wa serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba vijana wote ambao wako mtaani, ambao wamesomeshwa na fedha za Watanzania, wanapata fursa za kufanya kazi. Na sisi kwetu kupitia initiative kama hizi ni kuendelea kufungua milango, na tunataka tuhakikishieni Watanzania tutaendelea kufanya hivi kwa kufungua fursa hizi, na kama mnavyojua anapoondoka mmoja tutatengeneza fursa ya watu wengine, na hilo ni jambo ambalo linaendelea na tutaendelea kufanya hivyo ili kuwawezesha Watanzania katika maeneo mbalimbali. Ujuzi katika masuala ya afya na usalama maeneo ya kazi nao pia tutaendelea kutilia msisitizo, na kama alivyoeleza mkurugenzi Hadija Mwenda, nataka nikuhakikishie mkurugenzi kwamba wizara na serikali yako itaendelea kuhakikisha kwamba inawaunganisha na Watanzania wote waliopo nchini na wale walio nje ya nchi ili kuweza kuwaelimisha na kuwapatia ukufunzi mkubwa katika eneo hilo. Ndugu viongozi, kwa Watanzania wenzetu wauguzi mnaotaraji kwenda Saudi Arabia pamoja na wengine ambao mnafanya kazi nje ya nchi na mlio na shauku ya kufanya kazi nje ya nchi, wito wangu kwenu, fanyeni kazi kwa uadilifu na uaminifu mkubwa ili muendelee kuaminiwa nyinyi wenyewe, lakini kuiletea heshima nchi yetu. Kama alivyoeleza balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia, ni wito wangu pia mkumbuke kuwa mkiwa wawakilishi wazuri, basi mtajenga heshima kubwa nchi yenu, lakini pia wenzenu watakaofuatia. Nyinyi ndio mtakuwa taswira ya namna Tanzania tulivyo. Mnaweza kutunyanyua au kutuangusha. Hivyo mkijitambua vizuri, mtakwenda kulifanya jukumu lenu la kunyanyua Watanzania wenzenu vizuri zaidi.
Yenu ni mwakilishi kutoka kampuni ya Dalba Consulting Group, naitwa Flazia Isaac. Ndugu wageni waalikwa, mwezi Machi 2024 tulianza mchakato wa kuwapata wauguzi 500 kwa ajili ya kwenda kufanya kazi nchini Saudi Arabia, ambapo hadi sasa jumla ya wauguzi 101 kati ya wauguzi 240 wamekamilisha michakato mbalimbali na wanatarajiwa kuondoka kwenda nchini Saudi Arabia kwa ajili ya kazi ya uuguzi mapema mwezi Disemba. Aidha, wauguzi 54 walifanya mtihani ya kitaaluma nchini Nairobi na kufaulu wote. Hii inaonyesha Nchi yetu ina wauguzi ambao ni competent, wanaoweza kushindania fursa sehemu yoyote duniani. Wauguzi waliobakia wataenda kufanya mtihani huo wa kitaaluma tayari wakiwa nchini Saudi Arabia. Mchakato wa kuwapata wauguzi hao haukuwa rahisi, hasa ikizingatiwa ndio mara ya kwanza kama nchi kupeleka wauguzi kwenye kufanya kazi nje ya nchi kwa wingi huu. Hivyo kama kampuni tulibaini changamoto kadhaa zikiwemo mtazamo hasi uliojengeka kwa Watanzania wakiwemo wauguzi husika kwenda kufanya kazi nchini Saudi Arabia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.